Nimezidi kuingia mtaani, nimezama, nimefika Kahawa Wendani. Inoma sana Jamrock Mtaani. Leo niko Kahawa Wendani. Ongea na mimi mazee kwenye Twitter @PrinceDanlofcourse, @TravisDJMo, na pia like Facebook page Jamrock on QTV. Niambie wewe ni wa mtaa gani? Leo nimezama Kahawa Wendani. Wewe niingie ndani mazee nijue kwa see umekaje maganje. Vijana umekaje mado? Kama na mimi mazee tuko Kahawa Wendani, ni Jamrock Mtaani, au sio?
Welcome to Jamrock, camp where the thugs them camp at. Two now in a van back, it inna your handbag, your knapsack, it inna your backpack. The smell of your girlfriend, some boy not.
Jamrock Mtaani leo tumeweza mazee kuingia Kahawa Wendani. Nimetulia na mrasa hapa hivi. Hii base inaitwa Mwafrika Asili. Ni place mazee umake ma earrings, ma beads vile unaona. Kwanza kuna vile mzae anakamu. Nikisema mzae unajua kazini ya mine anaingia. Kwa hivyo kuna vile wanatengeneza mavitu hapa hivi. Tuko kwenye dual citizenship, au sio? Anifundisha hapa hivi mazee kumekizi vitu. Hii kazi ni hard. So wewe ukifikiria mazee hii job huwa ni rahisi, leo ndo nimejua hii job ikuwagi rahisi. So nimetulia hapa na mzae Buda. Kwanza mazee anza kutushow majina, alafu pia utuambie hii wax ulianza lini?
Kwa jina Mwafrika Asili, nilianza kazi 2009 June, nimekuwa nikifanya tangu 10, so hii ndo mwaka wangu wa sita.
Yeah.
So far so good, siwezi complain juu ya kitu yoyote, isipokuwa tu zile tu vitu za kawaida za maisha.
Ah, okay. So umesema mwaka wa sita, kwa hivyo umekuwa ukifanya hii job for 6 years.
Ndio.
Live it iko aje? Watoi ukulaje kutokana na hii job? Wewe umake machapa?
Hiyo tuseme ni ile unaingia asubuhi, unauza kidogo, unabuy hii, unalipa ile, na maisha inaendelea. Ni ile tu kusukuma sukuma, kung'ang'ana kiasi kiasi.
So on average kwa siku unaweza kuona make kama how much ama unaweza kuwa unauza ngapi?
Okay, hii ita depend. On a good day unaweza uza 3 to 4K, on a bad day unaweza uza so moja, so mbili, ita depend na venye kuko.
Kwa hivyo kwa siku unaweza uza tawine.
Ya unaweza uza thao nne.
Wow. Unamsikia mazee Mwafrika Asili anasema kwa siku unaweza fanya hii wax na ukauza tawine. Kwa hivyo ukipiga hesabu mazee kwa siku unauza tawine. Kwa hivyo tuseme unafanya job kutoka Monday mpaka Friday, tawine kwa siku buda. Piga hesabu. Mimi sitakupigia hesabu mazee. Buda, hapa hivi kuna wasee wenye umeandika job na unakuwa na vijana pia wanakufanyia maworks. Umekuwa nao how long?
Tumekuwa okay, hao wamemaliza shule last year. So sasa ni ile tunasaidiana before waende high school na waende college.
Yeah.
Hiyo ndo wanajishikilia tu hapa before wajue form ni gani.
Yeah.
So tumekuwa nao tangu Januari.
Nao vijana wao unawapay ama kuna vile wao kuja tu kusaidia wax kidogo?
No, okay, tunasaidiana ile time kuna oda kubwa, mtu anajengwa pieces zake, akimaliza anajengwa na piece rate.
Oh, nice, nice. So niambie wax kama hii sasa unajijenga na hii, unajua hizi vitu zote ukimake zitaenda.
Okay, hizi actually ni oda ya mtu. Kuna mtu ambaye alikuwa anamsubiri sana, so akaagiza hizi zile ambazo naunda saini key holders, tulikuwa tunamundia bracelets pia na rings.
Yeah.
So hizo zingine ziko tayari, zilizobaki ni hizi key holders peke yake.
So nikupigia, alikupigia simu akakwambia anataka hizi order. Ali order nini kama ngapi?
Alioda pieces 75 in total.
Wow. Wow. So unacheki msee ana order flag za Mero. Zimekiwa kwa beads. Wewe niambie wax hailipi jo. Tuko Kahawa Wendani hapa hivi nimetulia na Mwafrika Asili. Uchali mazee kazi yake ni kumake beats. But apart from beats nimeona pia uko na ma sandals unajenga, ma bangles unajenga. Pengine utuambie sandals uko take how long kujenga?
Okay, sandal imekuwa tricky kidogo. Manake nilikuwa naenda kumekia Kariakoo. But now nimeweza kupata machine ya kufanya finishing.
Yeah.
So in a week's time ama 2 weeks tutaweza kufanya sandals full production hapa kwa shop. Yeah, so normally ilikuwa unatoka either unaacha mtu ama mnakuwa mkuko mnafanya nini kulingana na ile order yenye iko.
Yeah.
Mnaenda mnatengeneza viatu zinachukua a day, 2 days depending pia na availability ya hizo maua.
Okay.
Manake wale watu ambao wanashona zile shanga sometimes wako wameshikana sana.
Yeah.
So ukiagiza maua leo unaweza pata after a day ama 2 days ama saa kama wako free waweza kutengeneza the same same day na mcheze viatu the next day.
So hizi sandals wewe zime kama wholesale ama ume piece moja moja?
Okay, hizi tuna make wholesale but tunauza either piece moja moja ama saa kwa wingi.
Okay.
Italingana na mfuko wa customer.
Bangles pia nimeona uko nazo kibao, pengine utuambie story ya bangles za kidem pia. Zi huenda ama wax inakuwaje?
Okay, bangles pia zienda. Actually kila kitu yenye iko hapa yuenda. Ile kitu imekuwa ni busy, imekuwa down for some time.
Yeah.
Naweza sema tangu the first ile attack ya Al-Shabaab Ilifanya biz iende chini.
Yeah.
Yeah.
Kahawa Wendani naona kuna wase wengi sana. Pengine wale wase wenye upita hapa mtaani apart from wewe kuwa na order na kuzipeleka nje. Hawa wase wenye wako hapa mtaani Kahawa Wendani au pia ubaizi mawax.
Ubai sana, ubai sana sana. Manake ukipata kazi zile za customiziwa, mtu anataka jina fulani, hao ndo hutusaidia sana, manake hizo ndo zitushikilia before order kubwa ije.
Yeah.
So pia watu wa kahawa wako poa, wanasaidia.
Nice. Sasa mazee, cheki hii kamera. Bonga na vijana wako mtaani, uwaambie nini? Kwa sababu wase wengi mtaani wanasema mazee hakuna works, hakuna job tunaweza fanya. So unapata vijana wengi mazee hupotea kwa madrugs, wengine wanapotea wanaanza kubeba madhi wao na nini na nini na nini. Cheki hii kamera, bonga na vijana.
Na ile kitu naweza waambia ni kuwa watu waache kusema hakuna kazi. Nilisema mbele na nitasema tena. Kazi iko, kazi ni mingi kushinda wafanyikazi. Mtu afungue macho, akili zote pamoja na ujue kazi iko. Lakini mtu asiseme hakuna kazi.
Buda, matisho pia nimeona mazee uko nazo za power sana. Pengine ungetueleza kidogo matisho wewe uuzaji.
Tisho moja nauza kwa shilingi 800. Hiyo ni ile bei angalau iko fair kwa kila mtu, si mbaya kwangu, si mbaya kwa mteja, ili pia angalau nibakishie mtu pesa kidogo mfukoni.
Yeah.
Tisho pia tunafanya printing, sasa hii ni ile chini chini, lakini tunatumai kuwa hivi karibuni tutaweza kufanya zile nyingi pia za wholesale pia.
Yeah. Nice. Viondo nimeona pia mazee ziko kibao sana hapa hivi. Pengine hizi viondo wamadha sana sana ndio beba viondo. Wamadha upitia hapa hivi kubai viondo. Hata si wamadha, ni mashosho.
Viondoo hii inakuwa ni ndo swaga ambayo inaanza kurudi. Ukiangalia vile fashion inaendelea, tumeanza kurudi pale nyuma ya venye tulikuwa tunafanya.
Yeah.
Kama ni kuvaa nywele ni nini, hizo ndo zile ambazo tumerudia. So sasa unapata hawa wasichana wa KU hao ndo wananunua chondoo sana.
Yeah.
Kwa hivyo ile notion kuwa chondoo ni ya wazee, hiyo iliisha. So chondoo ziko, wasichana ndo wananunua sana hata kushinda wamama.
Oh, nice. Nimecheki tisho yako hapa hivi mazee ikanibamba sana. Kama kidogo ungechukua hii inaitwa Keep Talking. I like watching your lips move. Noma sana hiyo. Keep talking because I like to see your lips move. Umesikia? Culture inarudi, wanasema ni kama kitambo. Saizi viondo hata si mashosho tena wanabeba. Ni mademu wameanza kubai viondo, na pia tisho unaambiwa ukitaka unaweza pitia hapa hivi mazee uweze kuchukua tisho yako moja ya shujaa uweze kujiamini nayo, au sio? Maybe una familia, una mabeste, unataka kuwatumia shout out, waambie mazee uko kwa Jamrock, alafu watumie ma shout out pia wajue mazee Mwafrika asili yako ndani.
Na Mwafrika asili yuko ndani ya Jamrock. Kila mtu ambaye ananiona, shout out kwako. Kama unanijua personally, shout out tena kubwa zaidi. Kama unijui vile, naomba tujuane. Huwa siongei mingi.
Noma sana, amesema kila mtu anamjua. Kama unamjua shout out kwako, na kama umjui anaomba sana mjuane. Mimi sikuwa namjua, lakini mazee tumejuana. Kwa hivyo pia mimi bado niko wax, unaona nimesonga kidogo, nimeweza mazee kumake tu fulani, so nitaendelea kumake mpaka iishe. Si ati ni siri, ndakuwa naenda nayo mazee kucheki kuzo anaingia. Kwa hivyo hakuna wasiwasi, au sio? Ni Jamrock Mtaani mazee, niambie mtaa yako ni gani, ndakuwa nakutembelea kama kawaida. Ni live kwenye QTV every Saturday kutoka 11 mpaka 1 PM. Alafu pia repeat, kumbuka ni 10 mpaka midnight. Ongea na mimi kwa Twitter mazee @ChrisLan, of course @RafSDHMO, @QTV_Kenya. Pia ingia kwa Facebook, like hiyo page inaitwa Jamrock on QTV. Niambie mtaa yako ni gani, alafu ndakuwa nakutembelea tuone mazee ni wax gani mnapiga, na vijana pia mazee ni viti yao ni aina gani. Wax ni wax, usilale mtaani, au sio? Endelea kucheki mazee, ni Jamrock Mtaani na leo nimezama ndani ya Mwafrika asili Kahawa Wendani, au sio? Peace.